Jina langu naitwa Paul Crispin Mfungahema. Mimi ni mkurugenzi au mwanzilishi wa shule hizi za St. Rosalia Schools. Hizi shule tumezianzisha na kuanza na usajili, zimesajiliwa mwaka 2014. Tuna shule ya nursery hapa, alafu tuna nursery section, yani shule ya chekechea, alafu tuna shule ya primary, alafu tuna shule ya sekondari. Sekondari tuko mpaka darasa la 12 sasa hivi form 4, na shule hizi zote zimesajiliwa kama nilivyosema, primary na nursery zimesajiliwa na sekondari vile vile zimesajiliwa, na tumeshafanya mitihani mingi. Tuna watoto wetu wote ambao wametoka hapa, wamegraduate hapa, wote wale waliomaliza darasa la saba sasa hivi wengi wako vyuoni na wengi wako secondary schools. Wale wa sekondari wote wameshaenda vyuoni nao. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwamba watoto wetu wote wanapasi vizuri hapa, wanafaulu vizuri na wanakwenda huko ambako wanakwenda, na tuna uhakika kwamba watapata kazi nzuri na maisha yao yatakuwa mazuri. Na kwa ujumla hapa tuna mpaka sasa hivi kwa kuhesabu watoto wale au vijana wale watoto wa nursery, primary na sekondari, tuna watoto zaidi ya 600 hapa, na shule yetu ni ya day and boarding. Tuna boarding hapa, watoto wanalala hapa. Kwa wale wazazi ambao wanapenda kuwaleta watoto wao walale hapa, wanaweza kulala hapa, na wengine wanakuja na kurudi ile day. Na tuna usafiri wa mabasi, tunawachukua watoto kutoka location mbalimbali. Shule yetu iko hapa Kinyerezi Zimbili, hapa panaitwa Zimbili soko jipya. Ukienda kama ni Kinyerezi, lakini tuko hapa Zimbili, ni sehemu ambayo inafikika kwa urahisi sana. Unaweza kufika hapa kwa magari ya kawaida, pako accessible na hapana shida kabisa. Kutoka barabara kuu kule kuja mpaka hapa ni mwendo wa dakika 5 tu. Ukija kwa mabasi ya kawaida unashuka kituo hapa kinaitwa Saloon. Na shule yetu ina wafanyakazi zaidi ya 79 80. Kwa hiyo wako walimu wengi wa kutosha. Sekondari wote walimu wale ni wa degree holders. Masomo yote tunafundisha hapa, masomo ya science pamoja na ya arts. Kwa shule ndio maana inafanya vizuri, na vile vile tuna kamati za shule, tuna bodi ya shule kusudi kusaidiana katika kuendesha shule. Na tunawashukuru sana wazazi wale ambao wamepata maono ya kuwaleta watoto wao hapa kusudi waweze kupata elimu, na tunasema ni shule ya mtu binafsi, ni shule ya kwangu mimi na mke wangu, ni family school. Kwa hiyo mimi kama ni director na mke wangu ni co-directors na watoto wetu basi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hilo, na motto wa shule yetu tunasema education has no end, elimu haina mwisho. Ndio maana tukasema kwamba basi hii wasaidie watoto wote ambao wanasoma hapa, na vile vile tumeanzisha mfuko maalum, tumeanzisha NGO ambayo hiyo NGO inawasupport watoto ambao tunaona wanahitaji kusoma, wanahitaji elimu, lakini wazazi hawana uwezo wa kuwafundisha watoto, hawana uwezo wa kuwalipia hapa. Kwa hiyo tumeanzisha NGO inaitwa Pasefo. Pasefo ni Paul and Asela Foundation. Kwenye hii foundation watu wanachangia pesa humo ndani kusudi ziweze kuwasomesha watoto. Tuna watoto wengi hapa ambao wana mahitaji maalum na vitu vya namna. Kwa hiyo tunatoa mwito vile vile, hata nakumbuka mwaka jana kwenye graduation na mwaka jana wazazi wengi sana walijitoa sana katika kuwachangia hawa watoto. Watoto wako wengi na wanahitaji elimu, na kweli unapomchangia mtoto wa namna hiyo, wewe mwenyewe binafsi unapata baraka, kama familia mnapata baraka, watoto wako wanapata baraka, na yule mtoto mnayemchangia anapata baraka kwa kupata elimu bora. Na elimu tunayotoa hapa sio elimu tu, hapa tunatoa elimu bora, na kama nilivyosema, this school ni ya English medium school. Tunafundisha hapa kwa Kiingereza na vile vile lugha nyingine tunaifundishia hapa ni Kifaransa. Watoto wetu wengi wanajua, ukipita pale ukimwambia mtoto bonjour, bonjour, comment ça va, mtajibishana vizuri tu, wako very very conversant. Na ukitoka hapa wale watoto ambao wako smart wanachukuliwa na shule za sekondari ambazo wanafundisha Kifaransa na vitu vya namna hiyo. Na mwaka huu au mwaka kesho, Mungu bariki, tutamuengage tena mwalimu wa kufundisha Kichina hapa, kwa sababu tunajua sasa hivi Wachina wanakuja wengi sana na wako karibu dunia nzima. Kwa hiyo tunataka watoto wetu nao wajue Kichina kuanzia ngazi ya chini kabisa. Sasa this time around, huu ni mwezi wa saba, tumeamua kama shule pamoja na ile NGO yetu kwamba tutoe tena huduma nyingine kupitia kwenye ile NGO, kualika hawa madaktari na wataalam kutoka hospitali ya Dr. Agarwal's. Hii hospitali wataeleza zaidi wataalamu hapa kwamba inahusika na macho, upimaji wa macho. Wao shughuli yao kubwa ni upimaji wa macho, kujua afya ya macho. Na kwa nini tumewaita? Tumewaita kwa sababu Watoto wengi tunataka wawe salama, wasome vizuri, na kama wana changamoto ya macho basi waanze kutibiwa kutoka mwanzoni kabisa. Kuna pressure za macho na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo tumewaeleza wazazi wao, tumewaeleza na watoto. Watoto wengi wamepimwa, na haraka haraka nimewauliza hapa, wamekuja karibu siku tatu kuanzia Alhamisi iliyopita, Ijumaa mpaka leo siku ya Jumamosi, kwa mwezi huu wa Julai, kuanzia today is 25th. So they were here from 23rd, 24th to today. So they were here, walikuwa hapa kwa muda wote na wamefanya kazi nzuri sana. Nafikiri namba ya watoto ambao wamepimwa hapa na vile vile watu wazima nao wamekuja kupimwa hapa kusudi kujua afya za afya ya macho yao na vitu vya namna hiyo. Na hiyo tumesema litakuwa ni zoezi endelevu. Wameanza this time around, lakini tutakuwa tunawaalika mara kwa mara kusudi wapima watoto wetu. Na kama ninavyosema, kutibu mapema tatizo ni vizuri sana, au kama kuna dalili kwamba jicho lina nini lina nini, ni vizuri kulitibu mapema. Kwa hiyo tunatoa mwito vile vile kwa wazazi kwamba tunaposema mtoto labda ana tatizo fulani anunuliwe miwani, then mzazi lazima uact accordingly, ufanye haraka umtibu mtoto kusudi aende vizuri, maisha yake yawe mazuri. Ukiharibu jicho ni tatizo, ukiharibu macho ni tatizo. Kwa hiyo tunawashukuru sana. In fact leo nimekuja hapa kama ni kwa sababu ya tunafunga, nikasema nije niwaone na kuwashukuru sana sana. Tunawashukuru sana daktari na mtume salamu zangu kwa Dr. Dala kwamba tunawashukuru sana kwa huduma hii na tunaomba iwe endelevu. Mmeniambia kwamba mtakuja tena hapa mwezi wa saba. Tunawakaribisha anytime, ukiwa na nafasi njooni hapa. Watoto ni wengi sana, nimeuliza wengi pale bado hawajatibiwa bado, lakini kama itawezekana mkija tena next time basi coverage iwe kubwa. Kwa hiyo mimi